Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kukaribisha tena katika kipindi chetu hiki, migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Ndani ya kipindi hiki tunazungumzia sababu sasa za nini? Sababu za migogoro katika ndoa. Alafu tutakupa na utatuzi pia ambao tunaweza tukautaja moja kwa moja wakati tunazungumzia ile sababu, au baadaye tunaweza kuja tukakwambia inshallah, na ndio lengo letu. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, inatakiwa uelewe kwamba alhayatu zawjia laysat lahwan wala tasliya wala mujarrad istimtaa. Maisha ya ndoa sio pumbao. Inatakiwa ujue kwamba maisha ya ndoa sio mchezo mchezo, wala maisha ya ndoa sio kitu yani cha kujiliwaza liwaza tu, yani hakuna changamoto zake wala nini. Hapana. Maisha ya ndoa sio kwamba ni kitu cha kujistarehesha tu, kwamba umeingia kwenye ndoa kwa ajili ya kustarehe tu, yani lazima ukiingia kwenye ndoa wewe ni mtu wa starehe tu. Hapana. Faman ta'arradha laha duna diraya, mtu yoyote atakayeingia kwenye ndoa bila kuwa na elimu ya ndoa au kudra au uwezo wa kuishika ile ndoa, kana jahilan, mtu huyu atakuwa ni mpumbavu. Nina maana kusema kwamba kama kipindi kile kilichopita kwamba lazima mtu anapoingia kwenye ndoa awe na elimu ya ndoa. Lakini kama ataingia hivi hivi tukaona kwamba ndoa pale ni sehemu ya raha tu, ni sehemu ya kwenda kuliwazana tu, ni sehemu ya hapana. Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana sana sana. Kwa hiyo yoyote atakayeingia kwenye ndoa bila ya kuwa na elimu ya ndoa, mtu huyo atakuwa ni mpumbavu. Maana ameingia kwenye matatizo. Sehemu ya kupata raha yeye ndio kenda kuifanya iwe ni sehemu ya kupata matatizo. Mtu anaingia kwenye ndoa ni ghafilan an hikmati at-tashri'i al-ilahi. Anaingia kwenye ndoa lakini ameghafilika na hikma ya Allah kuleta hii ndoa. Kwa nini Allah ameleta ndoa? Huyu mtu atakuwa amejikosea yeye mwenyewe na amejikosesha raha yeye mwenyewe. Kwa hiyo waman asaa istimalaha, mwenye kukosea kuitumia ndoa, yani kama inavyotakikana kwamba ukiingia kwenye ndoa ufanye hivi kwanza, kabla ya ndoa ufanye hivi kwanza. Mtu ambaye atatumia vibaya hii hali ya kuingia kwenye ndoa na akapoteza zile haki zilizoko kwenye ndoa kwa makusudi, istahaqa ghadhab Allah wa iqaba, mtu huyu anastahiki ghadhabu za Mwenyezi Mungu na adhabu yake. Kwa sababu lazima ulisomee hili jambo, kwa sababu kwenye ndoa, kwanza ndoa ni ibada. Hakuna ibada inafanywa hivi bila kuwa na elimu. Alafu humu ndani ya ndoa mna mambo mengi sana. Kuna watu wanafanyiana kwenye ndoa humu mambo ambayo wengine yatakwenda kuwachoma, yatawachoma. Mtu mwingine anaweza kumwacha mke wake akamwambia nimekuacha.
Sasa mke anataka kuondoka kwenda kwa sema nimekutania tu, yeye anaona mambo amekwisha, amemtania. Wakati neno hili la kuacha halina utani. Ukisema ukiwa serious talaka imetuka, na ukisema pia kwa mzaha talaka imetuka. Haya ni mambo yanatakiwa yajulikane. Mambo gani ukimwambia mwenzako yanakuwa sio mazuri, mambo gani ukimwambia mwenzako kwenye ndoa yanakuwa yanaleta matatizo. Yote haya ninayoyasema hapa ndugu zangu ni kwamba watu wawe na elimu ya ndoa. Lakini ukikurupuka tu utakuwa we ni mpumbavu. Umepata hela ya mahari, una gari yako, una nyumba yako, sasa mimi nataka kuoa. Hutaki kusomea mambo ya ndoa. Elimu ya ndoa yako unaipata kwenye mitandao tu, watu tu ovyo ovyo tu wanaandika, wewe unachukua. Unaipata kwenye vijiwe. Hakuna elimu inapatikana kwenye vijiwe. Hata kwenye mtandao uchukue elimu, yatakiwa kwenye mtandao unachukua elimu wakati wewe tayari umeshasoma. Kule ni kuangalia, kuna mengine mabaya, kuna mengine mazuri. Kwa hiyo ndugu yangu, hiki ni kitu muhimu sana, elimu kabla ya ndoa. Ujue haki za mwenzako. Kutokujua haki za mwenzako ni sababu ya kuleta matatizo katika ndoa, na ndilo tunalolizungumzia hapa kwamba min asbabi alkhilafati zawjia aljahlu bihuquqi zawjia, miongoni mwa sababu za kuleta matatizo katika ndoa ni kutokujua haki za ndoa. Mume hajui haki za mwenzake, mke hajui haki za mwenzake, mtu hata haki zake mwenyewe pia asijui. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, la khilafa baina alulamai annahu la yajuzu lilmukallafi an yaqduma ala amrin illa ba'da ma'rifati hukmi llahi ta'ala fihi. Haifai kwamba hakuna, yani hakuna kukinzana, hakuna ikhtilafu kati ya wanawazuoni kwamba neno hili linalofuata kwamba haijuzu, haifai kwa mtu yoyote mukallafu. Mukallafu ni yule mtu ambaye kwa mwanamke tutasema kashavunja ungo, na mwanamume ni yule ambaye kashabaleghe. Haifai kwa mtu huyu ambaye ameshabaleghe kwenda kulifanya jambo jambo la dini, jambo la ibada bila kuwa na elimu. Haifai kulifanya jambo ambalo ni ibada, hukumu za Allah hivi, bila kuwa na elimu nalo. Lazima, ni lazima ukifanya jambo hili uwe na nini? Uwe na elimu nalo. Bila kuwa na elimu haitakiwi ulifanye mpaka ulisomee lile jambo kwanza, kwa sababu ukilifanya bila kuwa elimu utakosea. Fajalu zawjaini biahkami shar'i fi taamuli bainahuma walhuquqi almutabadila wa adami muraati tilka alhuquq min alihtiram والطاعة والنفقة والثقة والإخلاص وعدم التزام بالأخلاق الإسلامية من جانب أحد الزوجين أو كليهما يتسبب في توتر العلاقة وحدوث المشكلات. Kutokujua mwanandoa haki za mwenzake za ndoa, kutokujua mwanandoa sheria za ndoa katika kuamiliana kati yao, yani jinsi ya kuishi, muishi vipi kama umeingia tu. Maana kuna maisha ya kijiweni, kuna maisha ya shuleni, kuna maisha ya kukaa tu na baba na mama, kuna maisha yani tofauti tofauti. Sasa haya maisha ya ndoa, ikiwa mke na mume hawana elimu nayo na haki zao za kubadilishana, huyu ana haki hii, huyu ana haki hii, huyu anatakiwa mfanyie mwenzake hili, huyu anatakiwa mfanyie mwenzake hili, katika haki zao pia halijulikani, na kuto kuchunga zile haki miongoni mwa kuheshimiana, twaa, kuaminiana, ikhlasi, wa adami iltizami bil akhlaqi alislamia, na kuto kulazimiana na zile akhlaki za Kiislamu, tabia ambazo ni nzuri. Kwa upande wa mwenzako, kutokukaa naye vizuri ukamfanyia tabia nzuri, au wote wawili kutokufanyiana tabia nzuri, maana watu hawajui hizo tabia nzuri zile zipi katika maisha ya ndoa. Jambo hili litasababisha maisha ya ndoa, mahusiano haya kutetereka, yani tuseme kulegalega, alafu vile vile na kuzuka almushkilati, matatizo. Matatizo haya yanaweza yakawa mambo ya maugomvi, kutokuwa na maelewano, hatimaye pia kuachana. Pengine mna watoto, watoto mnaacha katika hali mbaya, maana mtoto anatakiwa awe na nani? Na wazazi wake. Mtoto awe na wazazi wake, akae na wazazi wake, baba na mama.
Kulikoni ikawa baba yuko kwake, mama yuko kwake, mara mtoto kapelekwa kwa shangazi, mara mtoto kapelekwa kwa bibi. Haya ni mambo ambayo kwa kweli si mazuri. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, utatuzi wa jambo hili, alhillu fi hadhihi almushkila, utatuzi katika jambo hili ambalo linasababisha nini? Linasababisha matatizo katika ndoa, hili la kutokuwa na elimu. Utatuzi wake ni mtu kuwa na elimu, ni kusoma kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ibn Qayyim anasema rahimahullah, qad ja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aljahla da'an wa ja'ala dawa'ahu su'ala al-ulamai. Ujinga, Ibn Qayyim anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufanya ujinga kuwa ni ugonjwa, kuto kufahamu kitu, huu ni ugonjwa, na akafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dawa ya ugonjwa huu ni nini? Ni kuuliza wana wa chuoni, yani ina maana ni kusoma. Faqad sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallam qawluhu, imeswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake kwamba Mtume kasema innama shifa'ul 'i as-su'al, hakika si mengineyo ugonjwa nani, dawa ya ugonjwa, yeah? Dawa ya ugonjwa wa kutokujua nini? Ni kusoma. Yani dawa ya ujinga ni kusoma, usome uondoe ule ujinga. Fakasara sallallahu alaihi wasallam ashifa ala sual, yani ponyo lako wewe kwa huu ujinga ni kufanyaje? Ni kusoma. Fala shifaa liljahli bighairi suali ulama, kupona hakuwezi kupatikana bila kuwauliza wana wa chuoni. Ukienda ukasoma ukajua mambo ya ndoa yakoje. Wayadkhulu fi sualihim mutalaa kutubihim wala akuf ala atharihim. Kwa hiyo kusoma pia ni vile kushika vitabu vyao na kuangalia kama unajua, na vitabu vimejaa tele, Kariakoo hapo, sijui Mtoro wapi, kasome ambapo hupajui basi utawauliza wale wanaojua. Nadhani kwa haya umenielewa kwamba ninachokusudia mimi sana kwenye ndoa, mfanyaje kabla ya ndoa ni kwamba usome uijue ndoa yako, ili usije ukaleta matatizo katika ndoa kama yanavyotokea sasa hivi. Leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.